Mathayo Mtakatifu 25:14. Mathayo, fungua haraka Daniel unisomee. Mathayo Mtakatifu 25:14.
Amen. Mathayo 25 mstari wa 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Rudi nyuma kidogo.
Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi
Rudi hapo juu kidogo. Nisaidie Biblia. Nisaidie Biblia yangu. Asante. 25:12. 25 mstari wa 12.
Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi.
Yesu akajibu akawaambia ya kwamba amini amini siwajui nyinyi. Teremka.
Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Basi kesheni kwa sababu hamjui saa wala wakati.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akawaweka kwao mali zake. Nitarudia 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye safiri.
Hapo Luka 19:12. Luka 19 ni hapo hapo tu, utarudi hapo. Na ukae utulie ili usome maandiko. Luka 19:12. Mtu mwingine akipata, maana nakimbishana na hii time, unaweza soma.
Basi akasema, mtu mmoja
Basi akasema mtu mmoja
kabaila alisafiri
mtu mmoja kabaila alitaka kusafiri
kwenda nchi ya mbali,
kwenda nchi za mbali,
ili ajipatie ufalme
ili akajipatie ufalme Na kisha arudi.
na kurudi.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Mchana wa leo ninajua kutabarikiwa masaa kidogo tu, najua kuna mtu atabarikiwa. Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja kabaila alitaka kutoka mahali alipokuwa aende nchi za mbali ili ajitwalie ufalme na kisha arudi. Mtu yule akakaa akajipanga, akaona sitaenda bure, nitaachia watu kile nilikuwa nafanya, sitatoka niache mali yangu ianze kuhangaika, nitaita watumwa wale waaminifu ili kusudi wasimame kwenye kazi yangu, na kutoka pale wale watu watabarikiwa. Akawaita watu, akawa anapokeza mali zake kwa watu wao. Biblia inasema ya kwamba akaita watu 10, kwa sababu alikuwa anataka kutembea.
Amen.
Atoke aende ajitafutie ufalme, kisha Arudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengi unangojea uende.
Akawaita watu 10 katika watumwa wake,
Akawaita watu 10 katikati ya watumwa wake,
akawapa mafungu 10 ya fedha,
akawapa mafungu 10 ya pesa, akawaambia,
akawaambia, fanyeni biashara hata atakapokuja.
sasa fanyeni biashara mpaka nitakaporudi.
Lakini watu wa mji wake walimchukia,
Lakini watu walio ndani ya mji ule wakamchukia,
wakawatuma wajumbe kumfuata na kusema,
wakatuma wajumbe kumfuata ili waseme,
hatumtaki huyu atutawala.
hatutaki mtu huyu akapate kututawala. Haleluya.
Ikawa alipokuwa akirudi
Ikawa alipokuwa anarudi,
ameupata ufalme wake,
akaenda katika changamoto, akaenda katika hali ya kukataliwa, lakini akaenda akafika na akajipatia mamlaka, akajipatia ufalme na akarudi.
aliamuru waitwe wale watumwa wake aliyewapa fedha.
Akaamuru wale watu waitwe tena waliokataa wakitawaliwa na yeye, waitwe mbele yake tena, ili wakapate kuongeleshana, ili wakapate kukaa pamoja. Mtu huyu hakuwa na chochote ambacho angepatia mtu, lakini kulingana na mawazo ya watu wao, kulingana na watu walioitwa, kila mtu alikuja na mawazo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sote tumeitwa na Bwana, lakini kila mtu ako na mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sote tumeingia katika nyumba hii maana tumekubali mwaliko. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila mtu ako hapa atapata baraka zake tofauti na jirani yake. Hata kama mmeketi pamoja, kila mtu atapokea baraka zake kulingana na bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na uaminifu, kulingana na ile kazi umetenda.
Amen.
Akawapatia talanta, mmoja akampatia 10, akampatia kazi, akamwambia hendo kafanye. Haina limit ya kwamba nitamaliza mwezi mmoja nirudi, nitamaliza mwaka mmoja nirudi. Wewe baki ukifanya kazi, hauna supervisor, ifanyie kazi. Yule mtu Biblia inasema ya kwamba akaenda akafanya biashara, hakuambiwa narudi lini. Yesu alipoenda hakukuambia anarudi lini, lakini anakuja kutafuta mtu aliyosimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. Ikawa aliporudi
Ikawa aliporudi
ameupata ufalme wake,
ameupata ufalme wake,
aliamuru waite wale watumwa waliowapa fedha,
aliamuru wale watu waitwe
ili ajue faida iliyopata.
ili akapate kujua ni faida gani walioifanya wakati ya kuwa.
Akaja wa kwanza akasema,
Akaja mtu wa kwanza akasimama mbele yake akamwambia, Bwana,
Bwana, fungu lako nimeleta faida ya mafungu 10 zaidi.
fungu lako ulionipa imeleta faida mafungu mengine 10.
Akamwambia, vema mtumwa mwema,
Akamwambia, vyema mtumwa mwaminifu,
kwa vile ulivyokuwa mwaminifu
kwa vile umekuwa mwaminifu katika neno hili lililo ndogo,
katika neno hili lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
uwe na mamlaka.
Juu ya miji 10.
Hakuwa anajua kama kuna mamlaka atapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kazi Bwana aliyoweka ndani yako, kipawa aliyoweka ndani yako, kitakubishia hali ya mamlaka, kitakufungulia milango ambaye hakuna mtu anajua. Hata jirani unakaa naye hajui mlango utafunguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ijapokuwa sote tumesimama, kila mtu akiomba mlango mfungukie, kuna milango itafunguka ya senta, kuna milango ingine ni ya mbao, kuna milango ingine ya kusukuma na mateke ili ipate kufunguka. Biblia inasema ya kwamba yule mtu akasimama akamwambia, tazama, ulinipa 10 na nimefanya kazi, niko na zingine 10.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Akaja mtu mwingine,
Akaja wa pili akasema,
akaja wa pili akasema, Bwana,
Bwana, Fungu lako limeleta mafungu matano faida.
Fungu lako ulionipa imeleta mafungu mengine matano faida.
Matano faida. Akamwambia huyu naye,
Akamwambia huyu naye,
wewe uwe juu ya miji mitano.
wewe uwe juu ya miji mingine mitano.
Akaja mwingine akasema,
Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako
Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso,
ambaye niliweka akiba katika leso,
kwa maana nilikuogopa ya kuwa wewe u mtu mgumu,
kwa maana nilikuogopa wewe ni mtu mgumu,
waondoa usichokiweka,
waondoa kila usichoweka na wavuna kila usichopanda.
wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako,
Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, wewe ni mtumwa mwovu.
mtumwa mwovu wewe, ulinijua kuwa ni mtu mgumu.
Wa kwanza ameambiwa vema, mtumwa mwaminifu, akapewa miji 10. Mwingine akaja akasimama. Wote waliitwa kwa zamu moja, wote walipewa vipande za fedha wakiwa mahali pamoja, lakini palikuwa na siri ya kwamba kuna mtu aliambiwa huyu amepewa nini na yule amepewa nini. Aliyopeana ni mmoja, aliyokuwa amewasimamia. Ninakuja nikueleze, nikwambie hicho kipawa alichokupa Bwana, kuna siku utasimama mbele ya hukumu ukapate kutoa hesabu.
Amen.
Hiyo kazi aliyokupatia Mungu, utasimama mbele ya hukumu ili ukasema ulifanya nini. Na kuna mtu atasimama ageuke aanze kusema ya kwamba Yesu hukunifundisha njia ya kupeleka talanta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza ng'ang'ana kwa siku nyingi na tukakanyangiana viatu kwa siku nyingi na tukaumizana moyo kwa siku nyingi. Nakuja nikwambie ufalme na kazi ya ufalme, hakuna mtu anajua saa wala wakati wakuja Bwana wetu Yesu. Anapokuja Yesu atakuitisha ile talanta aliyokupatia. Kuna wengine watakuwa wameizika katika udongo, wengine watasimama wasingizie ndugu zao, wengine watasimama waseme walikwazwa, lakini Bwana hataangalia maneno haya. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba atawaambia, ondokeni mbele yangu, mimi siwajui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wa mwisho akaja akamwambia, wewe ni mbaya, unachukua mahali hukukusanya. Akaanza blaming game, akaanza kuongea matope. Wale wengine wamefurahia maana wamefanya kazi, hawakuwa na mtu wa kuwasimamia, hawakuwa na mtu wa kuelekeza. Kazi ya Mungu amekupatia, nenda kafanye kazi, maana kuna siku atakuja Yesu, na akisimama hataangalia ni nini ilikukwaza, ataangalia ulifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hakutakuwa na mambo ya networking ya kwamba nilitendewa hii nikakoseshwa hii. Luka 6:43 na 45.
Luka mlango wa 6 mstari wa 43 na 45. Kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya,
Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya,
wala mti mbaya uzao matunda mazuri.
wala mti mbaya unaweza zaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu muulize, wewe ni nani?
Amen.
Unajijua mwenyewe wewe ni mti aina gani?
Amen.
Matunda unayozaa yanatamanika? Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yako ukisema umeokoka yanatamanika na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mwenendo wako unaweza pendeza mtu akapenda wokovu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hebu soma maliza.
Kwa kuwa kila mti utambulikana na matunda yake.
Kwa kuwa kila mti utambulikana na matunda yake.
Maana katika miiba hawachumi tini.
Maana katika miiba hatuna uwezo wa kwenda kukuta tini. Kwa miiba tutakuta miiba tu ya kudunga watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kilicho kibaya unless kibadilishwe na Roho wa Bwana kitabaki kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mti wa miiba utabaki kuwa mti wa miiba, utaumiza wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana ametuleta ndani ya hekalu ili atufinyange, atutengeneze. Kwa sababu gani? Hataki mtu yoyote apotee. Salimia mtu mwambie Mungu hataki upotee.
Mungu hataki upotee.
Lakini wewe unang'ang'ania tu kupotea. Unasimama unajijustify na unajua mimi ni mbaya tu. Si ukubali basi utengenezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba basi Ezekiel akatumwa kwenda kwa nyumba ya mfinyanzi, na akakuta yule mfinyanzi anatengeneza nyungu, anafinyanga nyungu, anatengeneza ule udongo ili atengeneze kile yeye anataka. Alipofika mahali pale, ile nyungu ikabomoka mikononi. Akachukua tena, akaifinyanga tena, akatengeneza ngunduria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza tengeneza maisha yako.
Amen.
Geukia mtu mwambie unaweza tengeneza.
Unaweza tengeneza.
Haleluya. Hawezi vuna zabibu katika mtini,
Wala katika michongoma hatuchumi zabibu.
wala katika michongoma hatuvuni zabibu.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usishangae mtu. Leo nakupatia answer. Mtu mwema katika ya kusanyo ya moyo wake hutoa yale yaliyo mema.
Yaliyo mema.
Na mtu mwovu katika moyo wake, hata tumchukulia nguo nyeupe, tumshonee ile gauni ya bibi harusi na tumvalishe, kama mtu yule ni mchafu, akiongea tu, akifungua kinywa ataongea matope.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana moyo ndipo hifadhi ya maneno, moyo ndio hifadhi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukijipaka lip balm, hata ununue suti, hata ufunge tai, kama wewe ni mkorofi, suti haitakuzuia kujulikana wewe ni mkorofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata usongwe ile inaitangwa sijui kama and see, utabaki kuwa wewe ni mtu mbaya unless ukubali Mungu akubadilishe. Hapo ndipo utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mwema katika kicho cha moyo wake hutoa yaliyo mema.
Mema.
Aha.
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake,
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake, si kule kwa account.
mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Geukia mtu mwambie kila unasikiza,
Kila unasikiza maneno ambayo unasikiza, kama si ya Mungu, hautaongea maneno ya Mungu.
maneno ambayo unasikiza, kama si ya Mungu hautaongea maneno ya Mungu. Kama ni maneno yanayohusu mbingu, ukifungua kinywa utachanganyikiwa, ukuta umesema mambo ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kile kinachojaa mtu hicho ndicho hutoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umeokoka kweli saa hii, kuja Sami. Kuja. Nataka kujua mtu ameokoka, ni vile umevaa kiatu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naona umevaa open. Saa hii ukitaka kujua mtu ameokoka, mkitembea na gari, mfike pale Kenya Ferry na iteremke ni kama imekosa breki, hata kama breki dereva amefanya kuzuia, hapo ndio utajua watu waliookoka, waliojawa na Yesu ndani yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikanyanga mtu kwa vibaya kwa kidole, ndio utajua mtu huyu kama anajua Yesu cha ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine atafungua kinywa akutukane. Mwingine atasema Jesus. Mwingine atasema mama yangu. Mwingine atasema kile kiko ndani yake ndicho kitatoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mwingine atainua macho atake revenge. Utasikia tu amekupiga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utashtukia tu ngumi iko kwa mwili, maana amejawa na vita ndani ya moyo wake. Halo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kile tunachokusanya ndani ya mioyo yetu ndio kitatuongea tunapotembea huko nje. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukijifanya utajifanya bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata ujitengeneze utajitengeneza bure. Ni kama zile vitu wanawake wanapakanga huko. Unakutanga saa hii mzungu, wacha jua ikuje. Ndio utajua hakuna uzungu wowote hapa. Akifika jioni utashtuka na yeye. Itamwagika yote. Maana ni kitu cha kuwekelea. Kwa hivyo vitu zile ambazo ni original zitabaki original, na za kuwekelewa zitaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio kama kuna mtu anasaidika leo.
Amen.
Sio kama kuna mtu anasaidika. Malizia Jose.
Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yaliyo ya ujazayo moyo wake.
Kinywa cha mtu, geukia jirani yako mwambie, nimesha kujua kile kinakuja. Si makosa yako. Wakati ninakuongelesha unanitukana, si makosa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nakuongelesha unanikunjia sura, si makosa yako, ni uchungu uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hasira imejaa ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kujua mtu, hata usiulize historia yake, kaa naye nusu saa, utakuwa umejua kile kiko ndani yake na wewe uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelee Joseph, maliza mstari.
Mstari wa 46.
Soma tu ukiteremka.
Na kwa nini mnaniita Bwana,
Na kwa nyinyi mnayoniita Bwana, Bwana,
Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Geukia mtu mshike umtingize. Kwa lakini nyinyi mnaoniita nani?
Bwana, Bwana.
Tuongeleshane kanini? Tuongeleshane nini kanisa sasa leo? Na wacha iwe hiyo, si tamu, si ya kulewa viti, lakini tuelewe. Hatutakusanya wambea, lakini wambea watamalizwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukijua ukweli akiongea tu utajua number 1 ni umbea. Kwa hivyo kila nafanya nitajiondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sitakaa na yeye aniharibie nini moyo wangu. Sitafungua moyo wangu aniwekee takataka. Mimi kila nitafanya isipenda nikuondokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nyinyi mnayoniita Bwana, Bwana,
Bwana, walakini hamyatendi nisemayo.
lakini hamtendi yale nisemayo.
Kila mtu ajaye kwangu
Kila mtu ajaye kwangu
na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeyote aliyeokoka na kumjua Kristo, Bwana anasema nitawaonyesha mfano wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Anayemjua Mungu kuna mfano, kuna kitu utafananishwa. Aha.
Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba
Mfano wake basi unafananishwa na mtu anayejenga nyumba
na kuchimba chini sana
na kuchimba chini sana
na kuweka msingi juu ya mwamba,
na kuweka msingi wake juu ya mwamba,
na kulipokuja gharika,
na gharika ikija,
mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu,
mto ukaja, mawimbi yakafurika, ikapiga ile nyumba,
usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri.
haiwezi tikishika, kwa kuwa imejengwa nini? Yako umejenga vizuri. Geukia mtu muulize, umejenga msingi wako vizuri? Na nini linakusumbua? Muulize, ni nini linakusumbuanga? Nini na shida ikikusumbua? Kama Wanajua umeweka msingi vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kukitangazwa hali ya taharuki ya kina Katrina, unasikianga watu wale wanako karibu na bahari wahame. Kwa sababu gani? Wanajua vizuri ule upepo, hakuna nyumba itasimama mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Walio kwenye mabonde kukitangazwa El Nino wanaambiwa amen, maana kuna hali hatari. Bwana asifiwe. Na wewe kama umejenga msingi wako kwa Kristo vizuri, ni nini nakusumbuanga ukitajwa? Wakati wakikusema ni nini? Wakisema unaimbanga vizuri, ni nini nakusumbua? Na unajua msingi wako ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekosa mbingu, tumekosa kasi ya Mungu kwa sababu tunataka tusimame tuonekane vile watu wanataka watuone. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka Mungu akuone yeye vile anataka ukue, hautashindana na kiumbe kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi natajangwa mambo mengi, mambo mengi, na kwa sababu ninajua ninayomtumikia, sinanga shida na hiyo. Maana najua ya kwamba kitu kimoja nikwambie mwanangu, acha kushinda ukisumbuliwa. Kama uko na nguvu zaidi ya wale wanakuongea, lazima wakuongee. Ukiwa mbele ya watu ni lazima wao wakiwa nyuma wakuongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga nyumba nzuri mtaani na hakuna nyumba nzuri ni za matope na nyasi, ni lazima wakuongee. Hiyo ina shida gani? Bwana asifiwe. Ukiimba vizuri mbingu ishuke. Asiyetaka kuimba kwako anakukera na nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Inafananishwa na nyumba iliyojengwa ikachimbiwa msingi vizuri. Acha niwaambie kitu kimoja, nyumba za makuti haziwezi chimbiwa msingi, maana ni temporary. Bwana asifiwe. Nyumba ya ghorofa huchimbiwa msingi mpaka papatikane jiwe, maana ni nyumba itabeba uzito kwa sababu inaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yako yafananishe na nyumba ambaye ni ya ghorofa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama maono yako ni ya nyasi, basi wacha kushinda ukitusumbua.
Amen.
Maana nyasi hubebwa na upepo ukija. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyumba za nyasi ndio unasikianga hiyo mvua ni kubwa, muangalie isianguke. Halo. Basi tuendelee.
Lakini yule aliyesikia ila hakutenda.
Ukisoma Mathayo inaita wapumbavu. Ukisoma Mathayo ile ilikuwa inasomwa na Daniel inaongea vizuri. Hii ni shallow. Utajisomea Mathayo ile ilikuwa nimepeana, itakwambia vizuri. Na mpumbavu akajenga ndani ya mto. Mtu asiyo na hekima hufananishwa na mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenye hekima hufananishwa na mjenzi aliyojenga juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Twende haraka.
Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi.
Aha.
Mto ukaishukia kwa nguvu.